Tunashukuru kwamba walau tena tumepata nafasi ya kujumuika na niwapongeze kwa kazi ambazo mmekuwa mmefanya kwa muda mrefu kama watetezi wa haki za binadamu. Tunajua mmekuwa mkifanya kazi za utetezi wa haki za binadamu katika maeneo mbalimbali, katika thematic mbalimbali, kutetea makundi mbalimbali ya kijamii, na kazi zenu zimekuwa na changamoto za hapa na pale, zikiwemo za kisheria, za kimifumo, lakini hata za kifedha, sababu hiyo ni sehemu pia ambayo inakwamisha kazi za utetezi na ulinzi wa haki za binadamu. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hilo, na malengo ya mkutano wetu au mafunzo yetu haya kwa siku zetu hizi chache ni tumeanzisha utaratibu wa kukutana kwa kanda, kwamba tunakutana kwa kanda kwa ajili sio tu ya kuwa na mikutano yetu, lakini pia kupata mafunzo ya hapa na pale kuhusiana na kazi zetu za ulinzi na utetezi wa haki za binadamu, tukikumbushana majukumu ya msingi ya namna tunavyopaswa kutenda na kutetea haki za binadamu na kukumbushana majukumu yetu. Kwa hiyo tutapata fursa ya kuangalia namna gani tunaboresha namna ya kufuatilia, namna ya kukusanya taarifa na kutetea haki za binadamu. Ni jambo la msingi kwa sababu ndio kazi yetu ya kila siku. Documentation, monitoring and reporting. Hiyo ni sehemu ya maisha ya mtetezi wa haki za binadamu. Huwezi kuwa mtetezi wa haki za binadamu kama eneo hilo la ufuatiliaji, ukusanyaji na uandishi na utoaji taarifa wa haki za binadamu haupo na wewe. Huwezi kuwa mtetezi mzuri kama ufanye hilo eneo la documentation, monitoring and reporting. Sasa tutakuwa unafanya nini? Maanake mwisho wa siku matukio ya haki za binadamu lazima yafuatiliwe. Ukishayafuatilia unayaandikia, ukishayaandikia unayaripotia. Ndio kazi kubwa ambayo tunatakiwa tufanye kama watetezi wa haki za binadamu na ambayo tumekuwa tukifanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia namna gani tutaboresha, na lengo ni kwamba sasa watetezi wa haki za binadamu kama tulivyokubaliana na wale zile kanda zingine kule, walau muwe mnatuma taarifa za sehemu zenu, matukio yenu. Pengine tungefanikiwa kuwa na mtu ambaye ni full time zonal coordinator kwa mfano wa kanda, angekuwa anatoa ripoti ya kanda ya hali ya haki za binadamu kwa kanda, ingekuwa inasaidia. Lakini sasa hivi bado hatuna uwezo huo. Lengo letu ni huko mbele tuwe na full time mratibu ili awe anasimamia hilo. Mnakaa kwa mfano kanda hii yote mnatoa taarifa yenu, hali ikoje ya haki za binadamu kanda zenu hizi, zikiangalia maeneo yote mnayofanyia kazi. Manake kila mtu atatuma eneo lake na nini, anaona changamoto iko wapi, alafu inakuwa compiled. Kwa hiyo ni muhimu sana, lakini for the time being basi walau nyinyi kwenye mashirika yenu, kama unatetea watoto toa taarifa ya watoto, kama unatetea kundi fulani tu unatoa taarifa ya eneo hilo na maeneo yote, tuwe tunatoa taarifa, kwa sababu kutoa taarifa ndio mwanzo wa kuanza kupinga haki za nani, kulinda haki za binadamu. Yaani huwezi ukapambana na ukiukwaji wa haki za binadamu kama taarifa za ukiukwaji hazitolewi. Hauwezi ukamaliza ukiukwaji wa haki za binadamu kama matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu hayafuatiliwi, hayaandikwi na hayatolewi taarifa. Kwa vyote vile, kwa mfano ukiona kwa mfano sasa hivi wimbi la watoto, matukio kadhaa ya utekaji yasipofuatiliwa, yasipoandikiwa vizuri, hakuna mtu ataona kwamba kuna tatizo kubwa kwenye jamii. Kwa hiyo taarifa na ufuatiliaji na utoaji taarifa inasaidia kuonyesha namna gani tatizo ni kubwa kwenye jamii na vyanzo vya changamoto kwenye jamii na hatua gani zichukuliwe kwenye jamii. Na ndio maana tunasisitiza kwamba ni muhimu kuhakikisha kwamba tunafanya hii kazi ya human rights monitoring, documentation and reporting. Lakini wakati huo huo tunatakiwa tuwe mwangalifu, tufanye masuala ya security management, risk management ili tuendelee kubaki salama, kwa sababu wakati mwingine hizi kazi nazo zinakuwa zinaambatana na changamoto za kiusalama. Watetezi wengi wanakuwa kwenye riski, na ndio sasa hivi tumeona masuala ya kutekana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia tunapata nafasi ya kukumbushana umuhimu wa usalama, na ni usalama sio tu wa wewe kama wewe physically, yani maana kama wewe, lakini usalama pia wa taarifa zako, digital information, usalama kwenye mitandao, kwa sababu sasa hivi utoaji taarifa pia umehamia kwenye mitandao, sio tu kwamba utaandika ripoti utaiprinti. Pia kuna njia nyingi sana za kutoa taarifa kutumia mitandao. Tutajifunza namna gani tunaweza Tukatumia mitandao kufanya hali ya uhabarishaji, hata kama hatuna uwezo wa kutengeneza mawebsite makubwa, lakini kutumia tu social media, mitandao, Facebook, Twitter, nini, tuna uwezo kabisa wa kutoa taarifa za haki za binadamu na zikaeleweka na hatua zikachukuliwa. Kwa hiyo hayo ndio malengo makubwa ambayo tutakuwa nayo, lakini lingine tutakuwa na vikao vyetu vya kanda, maana tumejumuisha hizi kanda mbili kwa lengo la kuzungumza mikakati yetu ya pamoja, tunakwendaje, changamoto kama wanachama wa mtandao kanda hii, na pia wale zonal coordinators wote watakuwepo siku ya mwisho, pia tutakuwa nao wale waratibu wa kanda na wenyewe tutakuwa na kikao nao. Kwa hiyo tumeona kwamba walau tufanye hivyo kwa kanda hii, na baadaye tukipata resources tutaenda kwenye kanda zingine. Tulishafanya kwenye kanda ya kati, kanda ya na kanda zile za Southern Highland, manake Mbeya, Iringa, Njombe, tulikutana na Morogoro. Kwa hiyo sasa hivi tunaangalia namna ya kwenda mikoa mingine kama West Zone, East na North ambayo ndo zimebaki. Kwa hiyo tutaangalia upatikanaji wa resources, lakini walau tumeona huku tuweze kuanzia hivi. Kwa hiyo hayo ndio malengo ambayo tunadhani tutakuwa nayo kwa siku hizi mbili tatu, kama wanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Na mkutano huu ni wa wanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, na mafunzo haya ni ya wanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu kanda ya Ziwa ambayo inajumuisha kanda mbili, kanda ya Ziwa Mashariki, kanda ya Ziwa Magharibi ambayo tuna mikoa ya Mwanza, Simiyu, Musoma, Shinyanga, Geita na Kagera. Kwa hiyo ndio mikoa ambayo imejumuisha hapa, na wanachama wetu takriban wanafika kwa ujumla nadhani 60 kama sikosei. Tuna wanachama 60 kwenye kanda hizi mbili. Ndio maana nasema mbona wengine bado sijawaona, labda wako njiani. Kwa hiyo karibuni sana na mimi niwatakie mafunzo mema. Kwa hiyo changamoto ambazo ziko kwenye jamii sasa hivi tunaziona, kwa mfano masuala ya utekaji, masuala ya upoteaji wa watoto ni changamoto ambazo kama watetezi wa haki za binadamu inakuwa tusimame, tukemee, na ikiwezekana siku ya mwisho kama tutakubaliana, walau kama kanda hii mnaweza mkazungumza, walau kuzungumzia masuala haya ya kupotea, kutekwa. Hasa wimbi la watoto limekuwa kubwa na watu pia wanapotea. Kwa hiyo kwa ujumla ndio kujumuisha kukumbusha mamlaka lazima ziwajibike kuhakikisha kwamba usalama wa raia unaendelea kubakia. Matukio ya utekaji yamekuwa ni mengi na yanaendelea kutokea kwa wingi, na taarifa zetu tulizozitoa juzi, taarifa yetu ya hali ya watetezi wa haki za binadamu inaonyesha toka 2016 mpaka sasa hivi takriban tunafikia watu 200 ambao wamepotea, wakutekwa na kupotea wakiwemo watoto, kitu ambacho ni hatari kabisa kwa taifa na lazima tuchukue hatua kama sisi watetezi, tuseme, tukemee na kutaka mamlaka zinazohusika ziwajibike kuhakikisha kwamba usalama wa raia unakuwa ni jambo la msingi. Tumefika hatua mpaka wazazi wamekwenda kuwatoa shuleni watoto. Juzi Dar es Salaam jana, kuna shule wazazi walikwenda kuwatoa baada ya kuona gari ya Noah nyeusi imepita karibu na shule. Sasa hiyo ni hatari kwa sababu usalama wa watoto, wazazi wakishaanza kuwa na hofu ya namna hiyo kwamba mtoto wako asipite mahali, asiende shuleni, na mwingine alienda kutekwa shuleni kabisa. Huo ni kitu ambacho sisi kama watetezi ndio majukumu yetu haya. Yaani haya ndio maeneo ya kuzungumza, usitegemee ukazungumza wakati mwingine. Na wakati mwingine tunaangua sisi tunazungumza wakati wa siasa tu. Yaani huu ndio muda wa kuzungumza, na mtakumbuka siku Samia akiwepo kwenye miaka yetu 10 ya mtandao alisema mbona mzungumzi mambo mengine kama ya watoto na nini, mnazungumza mambo ya siasa. Kwa hiyo mimi nadhani kama mtarizia siku ya mwisho, waite tena waandishi hapa ya Alhamisi, tuweze baada ya kikao chetu kile tuzungumze na kuwezekana tuwe tamko na msemi nyinyi waratibu za wa kanda kuhusiana na haya matukio, hasa tukafocus kwenye maeneo ya utekaji na upoteaji wa watoto kama jambo la kukemea na kushauri mamlaka zihusike katika kuwajibika. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yetu kama watetezi. Nadhani tupo, tumeshajipambanua, tunaitwa watetezi na lazima tuendelee kufanya hii kazi, labda itokee mtu umehama kambi, lakini kama huko huku kwenye kazi hizi za watetezi, basi tusisite na wala tusione haya kukemea matukio yote ya ukiukwaji yanayojitokeza kwenye jamii. Asanteni sana.